Maumivu ya mapenzi yanauma kupitiliza, yanatesa kishenzi na wengi yashawaliza. Yashanishinda, yamenishinda, yamenishinda, yashanishinda, yashanishinda, tena siwezi, yamenishinda, kufosi mapenzi, yashanishinda, yamenishinda, yamenishinda.
Wamepotea kwenye game, wapi walikuwa wanakosea na ni wapi ambao bado wanaishi kwenye game, ni kipi wanakizingatia. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo najaribu kuvifuatilia.
Hadi sasa tuna kazi ngapi ambazo tayari tushaziachia official?
Kazi ambazo tumeziachia official ni kazi 4.
4. Okay.
Ndio.
Na zimeongeza kitu gani katika hizo kazi ambazo umeweza kuziachia kwenye kari yako ya muziki?
Kwanza moja brother, zimenitambulisha kwa sehemu fulani kwa sababu kuna baadhi ya maeneo nimeenda nimefanya show, wananifahamu.
Oh yeah.
Ya pia nimeongeza marafiki wengi. Pia kama hivi namshukuru Mungu tumekutana na Mr. T.
Yeah man.
Ni kitu kikubwa pia.
Pole.
Ya.
Safi, ni kitu kizuri sana. Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Ngoma ya kwanza kabisa kuachia ilikuwa inaitwa Enjoy.
Enjoy. Kuna msomesha mtoto mzuri. Mapokezi yalikuwaje kwaje kwenye hiyo ngoma yako ya kwanza mpaka akakufanya ukaja na ngoma tatu mbele?
Kwanza kaka, Enjoy nilipokea mapokezi makubwa sana kwa sababu moja nilifanya na director mkubwa sana Tanzania.
Oh yeah.
Yeah.
Alikuwa ni nani huyo?
Chris Daddy.
Chris Daddy, safi sana.
Chris Daddy,
Kwa hiyo ndo tukapiga video kali sana, likaenda sana huko mtaa.
Tukapiga kichupa Yeah.
Kwani kutoka Njombe mpaka kuja Mbeya, sababu ni nini? Ni mziki au kuna masuala kitu mengine binafsi ambayo ulifanya mpaka huko saizi Mbeya?
Brother, kilichonileta Mbeya ni utafutaji.
Ah, uliambiwa mziki uko Mbeya au?
Hapana, kwamba nilikuja huku kwa ajili ya kutafuta maisha tu kawaida, kwa sababu mziki ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alishaniwekea.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nifanye popote pale ninapokuwa.
Kigogo, katika wasanii ambao nimesha kukutana nao mtaa na kwenye shows, muonekano tunasema tunauzungumzia pia.
Ah. Oh yes.
Bro ni moja ya msanii pia ambaye anazingatia pia upande wa muonekano, unajua Ukikutana naye tu hata njiani, barabarani, lazima utashtuka kidogo, sema huyo sio Mrundi wa kawaida huyo.
Kabisa. Mshikaji ana
Lazima kuna jambo analifanya. Hongera sana mzee.
Mambo ni mengi.
Wewe unazingatia nini katika mavazi? Kama unaenda kwenye show, kama unatoka out, mtaani, vitu kama hivyo.
Cha kwanza kabisa mimi ni msanii.
Oh yeah.
Kama ni msanii natakiwa niwe ni kioo cha jamii, umeona?
For real.
Cha kwanza kabisa mtu anaponiangalia anaangalia muonekano, nimetokaje.
Oh yes. Ah.
Umeona?
Yeah.
Alafu pia kazi yangu ninayoifanya inaniruhusu nipendeze, nionekane wa tofauti.
Oh yeah.
Umeona? Siwezi nikamwambia mtu bwana mimi naimba. Yaani mtu lazima kwanza cha kwanza anachokianza anaanza kwanza na muonekano wangu. Akishaniona mimi pia ndo anaanza kunifuatilia, anafungua mafaili yangu.
Madini nayaona hayo mzee.
Safi.
Umeona, anaanza kulifungua faili langu, nafanya nini?
Okay. Yeah.
Kwa ndo kitu kama hicho.
Bwana sawa. Wasanii mnapendeza, mnawaka, mfukoni hamna hata kitu.
Sio kweli.
Nje ya muziki, Cley Classic anafanya dili zipi? Maana make sure unajua ukifanya muziki ni kipaji, lazima tupambane pia upande mwingine. Wewe unadili na vitu gani vingine?
Mimi ni mjasiriamali brother.
Ujasiriamali.
Yeah.
Safi mzee. Na wewe kwenye ujasiriamali wako pia huwa una kodi zako pia ambazo unazipiga.
Yeah.
Safi. Hiyo ni good. Tuzungumzie joint mpya inaitwa Yamenishinda. Hii ndio inakamilisha zile ngoma 4.
Ndio.
Okay. Tunazungumza nini?
Bro, hapa tunazungumzia kwa mpenzi ambaye unamfanyia kila kitu lakini bado anashindwa kutambua.
Oh yeah.
Ah.
Umeona, unajitahidi sana yani, hata kama amekukosea yeye lakini bado
Yeah.
Unamuomba msamaha.
yeah, lakini unakuta huu mziki mzito.
Ah.
Kuna muda inabidi, unajua hakuna kitu kibaya sana kuumiza moyo.
Poleni, poleni.
Umeona?
Tunautesa sana.
Moyo ndo kila kitu kwenye maisha ya binadamu.
Mioyo yetu inateseka sana.
Kwa hiyo kwa sababu kuna maisha mengine pia nataka ufanye, kwa sababu mtu mmoja anaweza akakwamisha hata familia yako isiende.
Poleni.
Umeona? Kwa sasa unaona wa nini? Hebu ngoja nimwache kwanza pembeni ili mimi niendelee na maisha mengine.
Ah.
Okay.
Yaani unajinyima kabisa hata kiasi cha kumpa mzee.
Yeah, ni kweli.
Mtume kwa wazee kule, unampa hela lakini bado hakuelewi.
Yaani unatuma teni pale unaambia mbona hujaweka na kutolea
Bro,
Kabisa.
wakati home kule hujatuma hata chochote kile.
unaambiwa kuna watu toka alivyoanza kutafuta mzazi wake hajawahi pata chochote, lakini unakuta mpenzi wake mamilioni, maraki, amenunua gari, umeona?
Yeah. Mambo mengi yani.
Lakini maza anaishi kijijini hana chochote.
Lakini shida tu.
Kwa sasa unakuta huyu mtu nini tena? Kwa sababu amefanya wazazi wangu wanaishi kwa shida, lakini yeye namtengenezea mazingira mazuri bado hanijali. Yaani nyumbani mimi sipendeza.
Alafu kumwacha uwezi.
Ni ngumu.
Okay, sawa, yamenishinda. Sasa unajua kuna watu yanawashinda kwamba unakuta yule ambaye upo naye labda ana challenge ya Mzinzi, yani kwamba aridhiki na wewe, anajiiba sana au anakupiga mizinga mingi sana.
Anajiiba sana. Anaupiga mwingi sana yani.
Nataka nijue engo gani ambayo wewe imekufanya useme yamenishinda kwenye hii ngoma.
Moja kwanza, ye unamthamini, sawa, unamlinda.
Yeah.
Ukizungumzia kumlinda ina maana unamtunza, utoki nje, umeona?
Yeah.
Lakini yeye anakuona sio chochote, anatoka nje. Umeona? Haya, zinakuja
Yaani wamlinda hadi na magonjwa, zidi ya magonjwa.
ndiyo bro. Haya, inakuja pia masuala ya dharau. Unajua hakuna mwanaume anayependa kudharauliwa na mwanamke, kwa sababu
For real.
Hapo sahihi.
kila muda unadili naye yeye, umeona?
Hapo sawa.
Lakini yeye kile kitu ambacho hakioni, yani sometimes ndio maana wanasemaga siku zote unayempenda unaweza kumlamba hata unyayo, lakini asikuelewe.
Oh.
Umeona? Yaani unahangaika kwa ajili yake, lakini yeye hakuoni, kumbe kuna mtu mwingine anamfikiria. Sasa unaona, anyway na mimi basi ngoja nifanye yangu niachane naye.
Kigogo, kitu ambacho nimekigundua kwa Cley Classic, huyu mambo akaumizwa sana.
Mshikaji kama anataka kuyajumua mapenzi.
Exclusive, exclusive, exclusive track joint mpya zilizo drop.
Ndio hii ndio kwenda jingo. Ndio hii na jingo.
Kiliwazimie.
Exclusive.
Chef on the bread.
Exclusive, exclusive, exclusive track joint mpya zilizo drop.
Yeah.
Cley Classic guys, ngoma linaitwa Yamenishinda.
Nenda,
Nipe comment sahihi hapa kupitia namba studio 0767000927.
nenda, nenda mama,
Niambie vipi yamekushinda na wewe kwa mtaani kwako au niaje niaje, imesound vipi ngoma hii hapa?
nenda, nenda, nenda mama, tatulia.
Mi nimepatia 98% guys. Hii mimi nimeibless kabisa. Kaja vizuri sana. Shout out pia kwa producer. Producer ametupigia mdudu fulani hivi. Hautaki mbwembwe, unataka mtu upate nafasi ya kuweza kusikiliza kitu ambacho kimeumbwa, kimetengenezwa humu ndani. Asilimia ngapi mzee kwa upande wako?
Kwa namna ambavyo mshikaji anazingatia muda sana.
Yeah man.
Mimi nimpe 100 tu.
100 kabisa yote.
Nampa 100 kwa sababu mshikaji kaandika kwa ukubwa mkubwa zaidi, afu ni biti ambayo inataka mtu uimbe.
Yeah. Leo.
Haina mambo mengi, nataka usike unapofanya. Pia mshikaji anafika kwa wakati, muonekano kabisa, muonekano ule ule. Mshikaji mimi nikupe 100 tu.
Jamaa yuko vizuri ila malengo yake yakamilike, awe serious na kazi. Anaitwa Benjamin Mkole ke mzee wa Ngwasuma. Yeye anakwambia ukitaka kuwini kwenye harakati hizi uwe serious ili mambo yaweze kwenda vizuri. Oh yeah, Mwamba kaua ngoma kali sana mzee, big up sana kwake. Anaitwa Luzario Michael au Luza Boy kutoka pande za Tutoe. Tutoe Chunya au wapi? Tutoe Songwe, yeah, Chunya Chunyani. Huyu jamaa sema anaitwa Sunboy kutoka pande za 5 Star K Classic.
Sawa.
Kaze anaitwa Clay. Yes, it's okay. Cley Classic. Yes, anasema kaze mwanangu amekukubali. Jamaa anasema da, huo wimbo ni kweli una liza jamani. Anaitwa Juma kutoka pande za Uyole, ka appreciate ngoma yako mzazi. Da Clay katisha sana yani, kaimba kwa hisia sana jamani, sio mapenzi yanaumizaga jamani. By Mama Salome toka pande za Itewe, sasa hivi anasikiliza radio. Huyu anasema jamani, mimi nimeielewa sana. Clay ametisha sana, pambana. Veronica wa Igawilo sasa hii pia naye ameweza ku appreciate bonge la ngoma, anampatia 100%. Anaitwa Eliza kutoka pande za Ikuti. Mbona watoto wa kike kama mna speed hivi?
Kama watatusumbue hivi.
Jamaa kaua sana, anaitwa Rashadi Mboto kutoka pande hizo. Asante mzazi kutoka pande hizo, yeye ameweza ku appreciate na kusema kijana umetisha. Nakamilisha na hii ngoma ni kali sana, azidi kupambana huyo kaka anaitwa kutoka pande za New Forest. Okay, I don't know, hujasema unaitwa nani? Asante mzee. Mimi nampatia 90% baba zangu, anaitwa mtoto wa Hot Show. Asante mtoto wetu. Mtoto wa Hot Show.
Mtoto wetu tujue tuanze kumpeleka shule huyo.
Tumeipataje hiyo ngoma? Mtakatifu Luza B, Luza Boy anataka tu apate location na kuipata hii hapa ngoma inaitwa Yamenishinda. Tumalize malize.
Okay, kuipata hii ngoma brother, wanaweza kesho, nadhani hii ni jioni, baadaye mishale ya saa 12 au saa 1 wakiingia kwenye channel YouTube yangu Cley Classic wataipata. Pia tutaipeleka kwa Inga Media.
Okay, sawa guys, akishaipandisha tu atanijuza, mimi nitakufahamisha. Bitu Pasco anasema umetisha sana bonge la ngoma. Asilimia nyingi kwake anaitwa G Dallas Mwa kutoka pande za Songwe. Hiyo hapo unavyoita mwa inabidi ufanye mwa.
Sawa.
G Dallas pia na joint yake mpya na kazi kadhaa hivi. Inabidi tumtafutie wiki ijayo hiyo aje abless hapa kazi zake.
Hapa. Of course.
Tuko na producer ambaye katengeneza mdundo huu hapa. Producer anaitwa nani?
Sheza.
Sheza. Production iko wapi?
Isanga pale juu.
Isanga.
Yeah.
Isanga kwa matajiri. Isanga kuna kodi ya matajiri unajua.
Kwa matajiri.
Cheza mzee kama kaa.
Yeah.
Karibu sana mwanangu 92.5 Land FM.
Ah, nashukuru sana bro.
Hongera pia kwa mdundo fulani hivi wa kizazi sana.
Ah, nashukuru sana sana.
Andaa.
Ah, challenge kubwa ilikuwa ni yani ilikuwa kilichokuwa kinasumbua ni yani tulikuwa nataka uhalisia.
Oh yeah.
Ya, tunavyorekodi ilikuwa inatusumbua mwanzo, tulikuwa tunaimba lakini tulikuwa tunaimba yani tunaona hatuko kwenye uhalisia.
Okay.
Ya, nikawa najaribu kumwambia mimi kijana kwamba oya, jaribu, hebu tujaribu kuimba kwa hisia sana, ndio maana unaona nyimbo ina hisia sana.
For real, for real.
Ya, ndio hicho ndio kikubwa kilichotusumbua sana.
Tumerudia mara ngapi ngapi ngoma mpaka inakamilika?
Ni siku nzima iliisha na siku ya pili yani usiku tuliimalizia.
Okay. Ndio ikamalizika.
Ina maana siku mbili tumetumia kuitengeneza.
Halali ndio maana ngoma limetoka hoti sana.
Yeah, sure.
Hongera pia ni producer mpya kabisa, mimi kwa upande wangu kukusikia.
Yeah, kabisa.
Na umetetea ngoma bonge bonge la ngoma. Tuna kazi nyingi sana production pia ambazo umeshafanya za wasanii wengine.
Yeah, zipo nyingi sana sana.
Mbona waleti hapo mzee?
Bado muda, bado muda ndugu.
Nakubali mzee, hongera, umetengeneza kitu kizuri sana.
Yeah.
Wanakupataje? Najua kuna wasanii sasa hivi wanasikiza radio, wanakupataje?
Yeah, mimi kwa namba za simu napatikana kwa namba 0673 49 09 18.
Unaweza kurudia tena?
0673 49 09 18 mwishoni.
Instagram wanakupataje?
Instagram natumia producer Shesa.
Bana, ukimcheki producer ndo ametengeneza mdundo huu hapa. Utapiga naye story kama wewe ni msanii kwenda kufanya naye kazi kutoka pande za Isanga. Isanga kuna jamaa anaitwa J Machips pale, you know? J Machips inabidi udondoke hapa.
Yeah.
Ashakuja huyu jamaa.
Yeah, na kazi yeah, kabisa.
Ashakuja pale, una kazi naye pia. Safi mwanangu, naona kuna kitu kimoja hivi kiko vizuri sana. Mixing, mastering, kila kitu unamaliza mwenyewe.
Yeah, tunafanya pale pale.
Uko vizuri mwanangu, umetisha sana.
Yeah, shukrani sana.
Nopo funga show na JB marehemu ameacha orodha ya jamaa anaitwa Orodha by Duke MC. Noma mwanangu kutoka pande hizo. Alafu kutoka pande za Nzove dogo Clay Classic anaweza sana, mapenzi kweli yanauma. Na appreciate to you my nigga. Ngoma imetisha kali sana hiyo, anampatia 100%. Mama Salome kutoka Itewe yeye amekupatia 100 pia.
Asante.
Jamaa yuko vizuri sana. Anaitwa Ali Julius Mwashambwa kutoka pande za Senjere. Sasa hii hapa pia Senjere inatusikiliza. Lolote la kuweza kumaliza, tuanze na producer. Una lipi la kuweza kuambia Watanzania? Tumempokea sasa hivi Clay Classic na ngoma yake hii hapa jipya.
Yeah, mi yani la kuongea na la kumalizia ni kwamba napenda sana na nitafurahi sana kama tutaendelea kumsupport Clay kwa sababu mimi nimemsupport kwa kiasi changu na nimeona ana kitu, so nawaomba Watanzania, wana Mbeya wamsupport sana Clay Classic.
Yeah. Bwana sawa. Huenda production kule studio ulishindwa kumchana, mchana chochote. Au vipi? Ambacho huenda unajua maproducer, unajua mna kazi nzito sana.
Yeah, kabisa.
Kuna wasanii mnawatengenezea ngoma kali, hawasambazi, yani amechinao ghetto.
Au hata boost, hata mpe boost mzee anasumbua kinoma kwamba mshikaji alisumbua hapo.
Mchana chochote au mwambie chochote. Mwambie chochote kile tumalize.
Yeah, muhimu yani kwa ninachokiona mimi asumbui, ila tu ni ile tunataka nimtengenezee mazingira ya kuwa serious. Yeah, kama kuna utani ambao sikuuona mimi auache afanye mziki serious.
OG.
Hicho tu.
Lakini vipi unaona kwamba mshikaji anatengenezeka mle ambapo nataka umweke au ni aje? Au tumpe muda?
Yeah, unajua Clay Classic tumekutana muda mfupi lakini nimeona kitu kikubwa sana kwake, so yeah.
Bwana sawa, tupo na Clay Classic anamaliza. Ametupromise kesho hii ngoma itakuwa tayari mtandaoni. Akituangusha tutawaambia hapa hapa, tutamchana afu tutasema msimsupport kijana atakuwa hayupo serious. Ila ametuahidi kesho majira ya saa 12. Kwa hiyo Jumatatu ninaporudi hapa radio nitawaambia bwana, ukienda sehemu fulani unaipata ngoma.
Oh yes.
Yes, lolote la kuweza kumaliza mzazi. Leo umepata nafasi hapa, inabidi ujiachie, umalize. Lolote la kuweza kuambia fans ambapo sisi tumekuleta hapa, wewe kazi yako kuzungumza na Tanzania.
Bwana, kwanza mimi ninashukuru sana. Nianze kwanza na Mr. T.
Yeah man.
Nashukuru sana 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 kwa support kubwa ambayo unaifanya. Nashukuru sana brother hapo.
Lafu ndifungo kigogo.
Aya, nashukuru sana support kubwa. Pia namshukuru sana brother producer Sheza.
Yeah man.
Tumefahamiana katika mazingira ambayo sikutegemea kwamba tutakuja kufanya kitu kikubwa kama hiki.
OG.
Namshukuru kiukweli. Alafu pia nawashukuru pia watu wanaonisupport kwa sababu kuna sehemu zingine nimeenda kufanya show ambako hawanijui, lakini wamenipokea vizuri kwa upendo kabisa. Mpaka mwenyewe nimeshangaa. Pia nachokiomba waendelee kunisupport. Namba yangu wanaweza kunipata kama kuna mtu anataka tufanye kazi, kuna show, naweza kufanya show fresh kwa namba 07 48 12 45 27. Lakini cheki hapo tunapatikana. Pia anaweza kaingia YouTube channel yangu kwa kuzipata kazi zingine, anaandika CLEY Classic. Pia akiingia Instagram CLEY Classic na FB CLEY Classic. Naomba tusaidiane kusapotiana pia, na pia waendelee kurelease ngoma redioni, kwa sababu naweza nikaja kuachia pasipoomba, pia haiwezi kupigwa ngoma kama hao hawajaomba. Kwa hiyo ni moja ya support yao.
Asante kwa kuja mzee, asante kwa wale wote ambao tumesikilizana. Sisi hatuna la ziada. Chao.
Asante.